Hatimaye sasa mtazamaji, tunaendelea katika episodi ya 41. Nakukaribisha sana, mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Ni wakati wetu basi wa kuendelea kufurahia burudani ya Lost Love. Kwa mara nyingine tena basi, ikiwa umeweza kuwahi kuweka komenti yako hapo, nataka tu nikwambie, nitahakikisha pia na kukumbuka kwa kukupa shoutouts. Na ningependa pia kuwaona wale wote ambao wanaonesha juhudi na bidii katika kuweka komenti zao kila mara. Hiki ndio kitu ambacho mimi pia napenda sana. Kila ninaposoma comment ninajua huyu ni mtazamaji fulani, huyu basi anatokea wapi, mambo kama hayo mtazamaji. Lakini leo pia nitaweka ujumbe ule ule katika kukumbushia ya kwamba jamani, tuko na channel yetu nyingine mpya kabisa ya YouTube. Hebu tafadhali nenda ka subscribe katika channel yetu mpya ya YouTube ambayo basi channel hii inaitwa Mr Lukindo mtazamaji. Ni wakati wetu katika kuhakikisha tunaenda mbele. Kwa hiyo basi tumefungua kituo kingine cha YouTube ambacho kinaitwa Mr Lukindo na unaweza kukipata sasa hivi katika mtandao ikiwa utaenda katika ukurasa wa YouTube na kusearch au kuandika tu pale Mr Lukindo, basi utaipata channel hiyo ama kituo hicho kipya cha YouTube, ambapo basi hivi sasa ninavyokuambia tayari watu kadha wa kadha wameshaanza kusubscribe pale. Ingekuwa vizuri sana na wewe basi mtazamaji ukawa wa kwanza wa kwanza katika kusubscribe, na tunatumai kwamba mwaka huu hii itakuwa ni moja kati ya chaneli za kipekee kabisa ambapo tunaenda kuweka vitu vya nguvu sana. Hebu basi usiniangushe mtazamaji, nenda mara moja katika channel hiyo, fanya mambo mara moja ili kusudi burudani ipate kuendelea. Basi mzee wetu bwana, baada ya kukoswa koswa na ile mishale akapiga magoti.
识时务也。
Ni nani aliyejua kwamba utaonesha utii mzee baba? Ulikuwa unaleta ukorofi eh?
只要 办事，我
Mzee kimya. Sasa ikiwa uko tayari kunisaidia, nitaihurumia familia yako. Mzee anapewa rushwa ya hali ya juu sana. Pale chini palikuwa na dhahabu na mali za kutosha.
一半给你，
Akaambiwa nusu ya hivi vyote ni vya kwako.
海天的各位大臣，
Unatakiwa kwenda kuvigawa kwa mawaziri.
将来
Waambie wamsapoti Shigwa Yi.
不会降。
Ikiwa basi nitaweza kuonekana na kuinuliwa, maana yake kila kitu kitakuwa vizuri. Haya, unaweza ukaenda. Wote tunamjua Lord Feng ni moja kati ya wale askari ambao wamekuwa waaminifu sana kwa mfalme wa Moon City. Lakini sasa inaonekana Shigwa Yi ambaye ndio mwanadada huyu aliyevalia kibonzo hicho cha dhahabu, yaonesha wazi kwamba amedhamiria kuonesha anachojua, kufanya anachotaka.
派你来的，
Sasa amekuja assassin mmoja anauliza wewe ni nani?
我就应该向海天大王多要一倍的钱。
你要多少钱都，你时间花了。
那都未必。
Hii ni kwa mara ya kwanza unaona kuna shambulio ambalo limetokea. Mtu huyu akiwa anajaribu kumuua Shigwa Yi. Anaulizwa, anadai kwamba ametumwa na mfalme.
让我看看你的真面目，也
Je, utaniruhusu nione sura yako tu kabla sijafa? Nataka kuiona sura yako.
好啊，我
Kwa hiyo nikifanya hivyo utaridhika, si ndio? Basi pale pale akatokea Master Wu akammalizia mwamba yule.
你没事吧？
Sister, uko poa kweli?
当然没事，但你出手太快了，
Mimi niko poa kabisa. Huyu mende alikuwa anataka kuniletea mambo yake hapa.
我怕你有危险，所以
Nilikuwa na wasiwasi utakuwa kwenye hatari kubwa.
你处理一下，我不。
Tayari nimeshalishughulikia hili.
是。
Hebu muondoe hapa, sitaki harufu ya damu katika chumba changu. Unaweza kuona mwamba huyu alikuja pale mahususi kwa ajili alitaka kufanya mauaji na Master Wu akammalizia.
像你这样的人，根本就不应该活。
Akamwambia watu kama wewe hawapaswi kuishi kabisa katika hii dunia. Jamani, leteni maji. Jamani, kuna baridi sana. Tufanyeje jamani?
我老婆被他们杀。
Mke wangu ameuawa hapa jamani.
连我孩子也不放，
Hawajataka kuwasamehe hata watoto wangu.
狠毒了，
Hawa watu ni makatili sana hawa.
知道吗？
Hivi unajua inauma sana kwenye moyo.
我这儿疼，心疼的快死。
Wameuvunja sana moyo wangu kwa kweli.
我跟你说，我们
Hebu ngoja nikwambie, mke wangu na mimi tulikuwa tuko karibu sana.
要不你睡觉吧，啊，睡着了就不。
Kwa nini basi usilale? Mgosi anamwambia lala bwana.
根本探查不出什么东西来。
Kwa nini hatupati majibu ya hichi wanachotuambia? Hawa ni wananchi wa eneo linaitwa Haitan City. Wametimuliwa huko katika huo mji wao, kulikuwa na vita vikali sana. Kwa hiyo tuseme ni wakimbizi. Sasa wamekutana na kundi la watatu hawa ambao basi ni Master Chu, Lady Tana pamoja na Mgosi, na kuna yule mwingine waliomsaidia ambaye alikuwa anakimbizwa na watu wenye farasi. Bado hatujajua jina lake. Lakini kuna mtu mwingine ambaye basi huyu ni mjakazi kutokea katika kasri la kifalme. Inaonekana alikuwa akiwafuata nyuma nyuma watatu hawa.
没关系，先往僻静的地方走，然后再走。
Hebu twendeni tukapange mikakati yetu mahali fulani. Huyu bibia alikuwa nyuma nyuma, anafuatilia kila movement ambayo inaendelea. Kwa nini basi anafuata nyuma nyuma na ni nini ambacho kilikuwa ni kusudi lake? Inaonekana tumekaribia nini? Haya, katikati ya pori usiku kabisa walikuwa wanapasua anga, wanapita katikati polepole, taratibu. Lakini huyu bibia alikuwa anaendelea kuwafuatilia kwa nyuma, yaonesha alikuwa ni spy fulani hivi kutokea katika kasri la mfalme. Je, walikuwa tayari akina Master Chu anajua kuna mtu anawafuatilia ama hawajui chochote? Ngoja tuone. Sasa huyu binti amefika mbele mbele hivi, anashangaa hawaoni tena. Akabaki anashangaa shangaa na ng'aa ng'aa macho. Ndio pale Lady Tana akatokea. Na sasa wakaanza kupambana wenyewe kwa wenyewe. Binti akajikuta yuko chini ya ulinzi.
进步啊，有进步啊！
I say, ai Lady Tana, kwa kweli sasa hivi uko vizuri sana.
是楚的，
Hey Master Chu, mambo vipi?
我是 贴 身丫鬟月牙，你不记得我了吗？
Kumbe ni wewe. Mimi ni mjakazi wa Princess Su.
月牙儿，是你啊！
Ah, Yuya, ni nini kimekuleta huko?
他很好，你 去见他的。
Niko hapa nimetumwa nije kukuona.
走。
Wakafurahia sana baada ya kujua ni yeye.
你们两个放开啊！我告诉你啊，我们中原有规矩的。
Asa, acha nikwambie, sisi tuna utaratibu wetu.
我就信两个这 样拉过
Sijui kitu gani kinakufanya unatunyatia nyatia.
我楚大
Na kama unataka basi kumchukua ili kusudi umuozeshe kwa huyo Princess Su, ujue kwamba huyu ni wangu mimi.
侠，你 愿意我还不愿意呢。
Acha kumshika, huyu ni wangu.
好了，别让荣杰了，快走吧，
Umenisikia? Haya basi yaishe. Haya tuondoke.
走了。
Tuondoke.
嗯。
Mgosi anacheka tu. Anajua yani hakika huyu Lady Tana huyu hakika akili yake anaijua yeye mwenyewe. Haya basi ndio hivyo mtazamaji. Kipenzi chetu hichi, bibi asiyekuwa na hila wala hiana, mtoto aliyetulia kweli kweli, princess mwenyewe huyu Su Rongrong alikuwa amejificha mahala fulani na mtumishi wake alifika.
公主，公主，公主，你看谁来了？
Angalia hawa hapa. Mara ya mwisho tunajua princess kama alipatwa na mashida shida fulani, kuna watu fulani walikuwa wanajaribu kumuua na akadondosha ile filimbi. Sasa ndio wamekutana tena. Alifurahi sana kumuona princess. Basi Lady Tana akamkumbatia.
不是罗这儿吧？
Ulikuwa na wasiwasi sana, tulisikia ni kama umetekwa.
柔柔，没事就好。
Vipi Rongrong, uko sawa? Akasema mimi niko sawa. Basi walipelekwa mahali kupata chakula.
你们秋瓷的事情，我大致上已经听玉涵说过了。你现在，
Nimesikia habari kuhusiana na mambo yanayoendelea.
我要先把他救。
Nataka niwaambie kitu kimoja.
哎呀，如果要是有人谋权篡位，
Usije ukakuta kuna mtu anatengeneza ili zengwe ili wote tuingie kwenye mtego. Hapana, hakuna kitu kama hicho.
春秋祭祀，由我 王兄主持，他们要挟天子以令诸侯，所以暂时不，
Kwa nini unasema hivyo? Ndio kama hivyo ninavyowaambia, hakuna kitu kama hicho jamani.
那你知道他被关在哪儿吗？
Na unajua nini ambacho kinaendelea, basi tueleweshe.
所以才派了月牙混到海天的难民里去打听消息。
Ndio maana nimemtuma UER ili kusudi aje awaambie kwamba nafikiri kila kitu kitakuwa tu sawa.
多 一点线
Kuna watu wanajaribu kama kuitawala Moon City sasa hivi, lakini kuna njia moja tu.
成 王去找答案了。
Labda tungerudi Moon City katika ikulu au kasri lile kutafuta majibu. Hapana jamani, tukisema turudi kule ni hatari sana. Princess akasema mimi najua ni hatari,
我从来没有打算要别人替。
Lakini nisingependa watu wengine wayaweke maisha yao hatarini kwa ajili ya kuilinda Moon City wakati sisi tupo.
这次回来，
是。
Yuya, hebu nenda umfuatilie na uhakikishe umemrudisha hapa.
我去王宫打探一下消息。
Hebu ngoja mimi nirudi pia kweli kwenye kasri nikaangalie kama nitapata majibu.
走吧。
Master Chu akawa amefanya maamuzi.
哎呀，
Sasa mgosi naye anataka kwenda.
坐下来，来。
Hebu keti, keti chini bwana, hebu keti hapa.
公主，
Princess, tafadhali usiende.
快听楚大侠把话说完。
Angalau msikilize Master Chu basi.
王宫里面认识你的人太多了。
Unajua kuna watu wengi sana katika kasri wanakufahamu. Huwezi kwenda saizi peke yako.
楚大哥，
Brother Chu.
我知道。
Nahitaji uwe makini.
对不起，我不想让你冒险，
Lakini mimi sitaki uingie katika hatari.
因为我一个人实在是势单力薄，
Kama basi hautakuwa pamoja na mimi, na shaka kwamba lolote linaweza kunipata.
没有办法了。
你说什么傻话？不是说好了要做一辈子朋友吗？
Lakini mimi na wewe tulishakubaliana kuwa tutakuwa marafiki daima. Hakuna haja ya kufikiria unahitaji nani akusindikize, mimi nipo. Basi twende. Sasa anamtaka princess abaki ili asije akaingia katika shida, ila yeye aende kutafuta majibu ya ni nini kinachoendelea kule. Na princess analia kwa sababu anajua jamaa anaenda mwenyewe, lolote lile linaweza kutokea.
十里平湖霜满天，问青丝愁
Kwa mara nyingine tena tunapata mrembo huyu anayeshona hapa.
望。
Leo hajavaa kile kijibonzo kile ambacho basi kinakuwa cha dhahabu, na ndipo tunajua basi kumbe Linglan ndiye Shigwa Yi ambaye basi mara zote tumekuwa tukimuona akiwa na kitu cha dhahabu usoni mwake na tusijue ni nani. Kwa yule madam ambaye mara kwa mara huwa anawatuma watu na kuwapeleka huku na kule, huyu hapa ambaye pia tulimuona kuwa ni queen katika lile kasri la kifalme, basi kumbe ni Shigwa Yi. Leo tumeona ameondoa lile maski lake lile, na unaona marembo yake kichwani kama hivyo, basi tumeweza kumjua ni yeye. Unaweza kuona tunaoneshwa hapa na director kwamba huyu mnayemuona mmemuona mara nyingi. Mmemuona akiwa jangwani, mmemuona akiwa na mfalme, mmemuona akiwa na unaona hapa yuko na mfalme. Mmemuona wakati basi akiwa na Master Chu Lucia, mmemuona mara nyingi sana. Basi mtu huyu ambaye mara nyingine pia mmemuona akifumafuma vitambaa, akidarizi darizi vitambaa. Basi huyu ni Shigwa Yi ambapo nyinyi mara ya kwanza mlimjua kama Lilang. Ni huyu ambaye aliamua kumkiss Master Chu akaonyesha hisia zake. Ni huyu ambaye kila anapokutana na Master Chu, Master Chu anakuwa na furaha. Ni huyu ndiye ambaye ni dada yake na Li Hongshu. Ni huyu ambaye ni dada yake na Master Wu Hua. Ni huyu ambaye pia ni dada yake na Mrs. Su Rongrong. Yote hiyo ikiwa ni familia moja. Kwa hiyo basi tumeweza kujua safari yake na sasa tumeweza kujua udhihirisho. Ni dada mrembo kwelikweli ambaye hata mfalme mwenyewe amedata kwa urembo wake na akaamua basi amweke mkono wake wa kushoto awe malkia wake. Leo sasa tunaonyeshwa wazi kwa sura yake. Unaweza kuona mtazamaji, leo anatabasamu. Basi kwa bahati mbaya leo akajitoboa. Ni mdada ambaye anajipenda sana. Anajipenda kwelikweli. Sasa unaweza kuona tumeonyeshwa sura yake halisi leo, hajavaa mask. Kwa hiyo tayari tumeshajua Shigwa Yi ni Lilang. Na ndio ambaye basi mara zote huwa anavaa ile mask ya dhahabu. Sasa tazama katika kasri kumejaa watu ambao si wenyeji katika eneo hili, ni wanajeshi ambao wanatokea ugenini.
这里面是
Kwa nini leo kasri limelindwa kwa ulinzi mzito namna hii?
关在这里。
Inawezekana pengine mfalme atakuwa amefungwa hapa. Basi tayari pale pale Master Chu akawavamia wale askari na mmoja akapiga kelele kwamba pana muuaji pale. Lakini ukiwa Mchina kuna starehe yake, kwa sababu kupaa ni kitu cha kawaida tu. Unaweza kuona Master Chu alipaa kama jeti tu akavuka ukuta. Upande huu basi tunampata mrembo huyu akiwa basi anaendelea kufanya mambo yake pale. Cheki mtoto jinsi alivyo mzuri bwana. Mtoto amejiremba kwelikweli. Mtoto lipsi lipsi bwana. Mtoto jicho jicho bwana.
你怎么在这儿啊？我知道了，这里是。
Sasa alipofika mule ndani akamuuliza, "Hey, Lilang, unafanya nini hapa?" Mchizi hakutegemea kabisa.
楚大哥，我
I mean, binti hakutegemea kabisa kwamba huyu mwamba angetokea. Mwambia, vipi umekuja saa hizi, hauogopi?
Sasa askari wanasema atakuwa ndani.
我 们怎么办？
Wewe umekuja huku kufanya nini?
跟我来。
Hebu tuondoke twende pamoja. Yeye anachojua kwamba Lilang ni mtu wake. Kwa hiyo hakuwa na shaka lolote. Anajua kwamba wanaelewana. Lakini Lilang hakutegemea kwamba Master Chu angekuja wakati huu. Unaweza kuona spidi aliyokuwa nayo akitaka kufanya lolote. Kwa mara nyingine tena wanapaa juu kama ndege vile. Hii ni Air Tanzania, sijui kama ni Bombardier hii, lakini ni kawaida tu kwa Wachina. Katika ulimwengu wao wa kufikirika, wao huwa wana uwezo wa kupaa wakitaka. Wala haina maana kwamba wana mabawa wala kwamba wao ni malaika, lakini wakitaka kupaa huwa wanapaa. Ni raha tu wakati wowote ukiwa Mchina basi unapaa tu. Utamlaumu mzazi wako kwa nini hujazaliwa Mchina? Siniambie mimi. Lakini kule porini basi watu walikuwa wameanza kufurahia, angalau wanajifariji fariji. Wakimbizi wale ambao wametokea katika mji unaoitwa Haitan City walikuwa wakiendelea kuchekelea. Basi ndio hapo wameenda kutua baada ya umbali mrefu wa siku, I mean wa usiku kucha. Kama wachawi vile wanaopaa kwenye ungo, wameenda kutua katikati ya pori kule, katikati ya jangwa kule. Walipofika huko waliketi, watu wengine wakiwa wamelala. Mwamba ameingia katika kasri, kamchukua malkia, ameenda kula naye bata katikati ya jangwa.
后还有如此的闲情逸致。
Hawa watu inaonekana leo kama wako kwenye mudi yao.
苦中作乐嘛。
Maisha bwana ni mafupi, acha wafurahi.
我这日子要怎么熬啊？
Maana yake siku hizi mpaka uweze kutoboa, acha tu.
你也来喝。
Sasa hapa kuna kinywaji tuendelee kuenjoy. Mwanamke yule akaikiwa kinywaji na nini. Cheki mtoto wa kike anavyo, macho yake tu bwana. Hatari sana bwana. Basi akawa anapata kinywaji taratibu. Lakini mwamba naye Wachaga wanasema akaria.
喝慢一点。
Unajua kuria? Kuria ni kwamba basi unachukua lile dubwasha, ile kombe lile, unalipuliza afu mbege lile unalipiga lile. Binti, unajua mimi sinywangi sana.
对了，还有你在我
Na hata kama nikilewa nakuwa naogopa kwamba nitapata hangover. Basi mtoto akimchekea jamaa ajilegeza nini.
年了，
Kwambia unajua imepita miaka mingi
好好的醉一场，
sijawahi kuthubutu kuingia kwenye mahusiano.
就再也醒不过来了。
Alafu hata mambo ya kunywa pombe nilisahau kabisa.
这一刻，我好安心，好想
Lakini saa hizi yani najisikia tu vizuri, hata ukiniambia ninywe na kunywa.
去了。
Nimekuelewa, wala usijali.
好，
Sawa basi, hebu tuendelee kuenjoy.
让我们一。
Hebu leo tulewe mimi na wewe. Basi binti akakubali. Wakawa wanaenjoy pale kugonga cheers. Mwamba analia. Mtoto wa kike kama anataka kunywa lakini wasiwasi unamshika. Akinywa na kunywa kidogo tu. Sasa anayekunywa nyingi ni jamaa. Mwisho wa siku usije ukalewa ndugu yangu ukatuaibisha. Basi ilikuwa ni burudani tu huko jangwani. Lakini tunaona juu kule kabisa ya kilele cha mlima, tunamuona pale juu alikuwepo amekaa, ameketi princess. Na I mean, ameketi queen.
啊，
Ndipo basi jamaa akamfuata tena, akamwambia vipi, umeniletea nini? Mtoto akikuuliza tu umeniletea nini, basi unajikuta unalegea tu. Hata kama ulikuwa una kitu utatoa hata simu yako tu. Basi mchizi akampa ile filimbi.
心里并不是只有我一个人呢。
Inaonekana hiki ni kitu ambacho unakipenda.
这个是他不小心弄丢了，我不小心捡。
Mwambie nimekuchagulia hiki. Mara ya mwisho nashangaa kukuta kwamba alikuwa nacho Sister Rong Rong, na sasa nimekirudisha tena. Mbona kama unajieleza sana?
错他，
Mimi sina shida na Lady Tana, wala mimi hatuoneani wivu. Sasa binti hajui jinsi ya kukatumia, alafu hapendi kuwekaeka midomo yake katika vitu ambavyo watu wengine wametiatia midomo yao.
争名斗来斗去有什么意思啊？
Hivi kuna faida gani ya kupigana kila wakati? Angalia jinsi ambavyo Moon City imeingia doa.
失去又如何？不过是，
Na kuna haja gani basi ya kugombea madaraka?
要是我
Kama ingelikuwa ni mimi,
找一个知己，
ningeweza kuwapa watu kile wanachokitaka ili tuishi kwa amani.
你说的真好，
Jinsi unavyozungumza unaongea vizuri sana.
真正能参透的人并不是很多。
Natumai watu katika dunia hii wangeweza kuelewa kama unavyoelewa wewe. Akasema mimi sijali hilo.
我 就够了。
Kama mimi na wewe tunaweza tukaelewana.
叶狼，
Nisikilize Lilan.
等这件事情结束之后，
Baada ya yote haya ambayo yanatupata sasa yakipita, mimi nitapenda na wewe kwenda na wewe katika maeneo mbalimbali katika dunia hii, tutembee tuione dunia.
圣母，哎哎，
Sasa wakati Malkia akiwa pale, walikuja watu wakamuita Malkia. BBS akamkimbia jamaa. Wale askari tunaona wakamkamata Master Chu na wakamweka chini ya ulinzi. Sasa hivi yuko gerezani.
Anagonga gonga ukuta, anagundua ukuta umetengenezwa kwa chuma. Kwa hiyo sasa hivi Master Chu yuko gerezani. Hii maana yake nini? Je, ndio kusema Malkia blackmail, amemgeuka? Master Chu akawa anapelekewa chakula kwa staili hiyo. Wewe chakula yako hii hapa.
有没有搞错？让本王
Sasa kumbe King naye amefungwa kwenye gereza hilo hilo.
大王啊，不能这么对我。
Mimi ni mfalme, mnanipaje chakula kama hiki? Kwa nini mnanifanyia hivi? Wewe sasa ni mfungwa, hatujui kama wewe ni mfalme. Utakula hayo hayo makande, kula bwana. Sasa Master Chu yuko kule akasikia. Mfalme kapelekewa makande, yeye kapelekewa tambi. Unaleta ujuaji hapa? Hapa ni jela, utakula tu. Kwa hivyo basi Master Chu akawa ameelewa kwamba mfalme tayari naye yuko gerezani. Lakini yote hayo yakiendelea, bado tunamwona Shigwa Yi ana uwezo wa kurudi katika kambi yake ambayo ni asiri, na kuna wakati mwingine anaingia katika kasri. Leo ameamua kuiweka maski yake tena kwa kina dada wale wakimhudumia. Hii ndio huduma ambayo anaipata kila siku asubuhi. Ni mrembo kwelikweli. Wanamwekea vitu vitu fulani katika maji, ananawa vizuri, anajifuta kwa vitambaa, pakwa mafuta safi. Binti anajipenda kweli. Basi mdogo wake ambaye ni Master Wu akaingia pale ndani.
我听说昨晚有刺客，
Nimesikia jana usiku kuna wauaji majambazi waliokuvamia.
没什么大事。
Wala hakikuwa kitu serious, kisikusumbue akili.
我还听说那个刺客，
Lakini nimesikia kwamba huyo jambazi alikuwa ni Chu Liuxia. Je, kuna ukweli? Dada mtu kidogo akasita.
你的消息倒很灵通啊。
Inaonekana basi unazipata taarifa haraka sana.
我不明白，为什么阿姐不干脆
Sijaelewa. Kwa nini basi hukumuua kama umejua ni yeye?
他对我还有用。
Nimeshakwambia bado nahitaji kumtumia.
有什么用？
Unamtumia kwa kipi?
我做的每一件事，
Hivi nahitaji kukuambia kila kitu au katika mipango yangu nayoipanga? Hapana, sikumaanisha hivyo dadangu.
觉得楚留香参与此事，完全是为了一个人，
Natumai basi Chu Liuxia pengine anajihusisha katika jambo hili kwa ajili ya mtu mmoja. Ni nani huyo?
就 是阿姐。
Labda ni kwa ajili yako wewe dadangu. Huyo mtu ni wewe. Da, basi akatafakari sana.
为了
Pale akainuka, akamwambia kwangu mimi.
我。
Kwangu mimi. Sasa anacheka kwa dharau. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episodi inayofuata, episodi ya 42.
狂。
Burudani lazima iendelee mtazamaji, endelea kusalia hapo. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Hakikisha umesubscribe hapo chini, hakikisha umebofya pia alama ya kengele.